أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ذكره شرف للذاكرين وشكره فوز للشاكرين وحمده عز للحامدين وطاعته نجاة للمطيعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. صلوا على Muhammad wa ali Muhammad. Katika mada yetu ya leo ambayo nilichagua mauwiano baina ya vita vya Karbala na Palestina. Hiyo aya niliyosoma mbele yenu ni aya ya Surati Al-A'raf aya 163. Mwenyezi Mungu anasema na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari. Yaani anawazungumzia Mayahudi. Wao walikatazwa wasiwinde au wasivue samaki siku za Jumamosi. Sasa wao walikuwa wanakwenda kinyume, kwa sababu siku ambao walikatazwa kuvua samaki, siku hiyo samaki walikuwa wanaelekea juu juu. Yaani mtu akiangalia ndani ya maji anaona samaki wako juu juu. Na siku ambayo wameruhusiwa kuvua, siku hizo samaki ilikuwa haionekani. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mwenyezi Mungu anasema hii ilikuwa ni mtihani kwao. Hata sisi mfano mara nyingi tutaona kwamba siku za Ijumaa mtu anaweza kakaa katika biashara yake, amekaa hamna biashara, lakini hapo muadhin anapopiga adhana ya siku ya Ijumaa, basi utaona wateja wanaanza kuja. Sasa pale Mwenyezi Mungu anasema funga biashara, nenda kamkumbuke Mwenyezi Mungu, na huku biashara inakuja. Sasa mtu mwenye imani kidogo dhaifu kama mimi, huenda nitasema kwamba Mungu yupo, ibada kama sikufanya sasa hivi nitafanya baadaye, lakini huyu mteja akinitoweka, ina maana nitakosa biashara, toka asubuhi sijafanya biashara. Sasa hapo anayeleta riski ni Mwenyezi Mungu, anayeamrisha kwamba funga biashara nenda kaswali ni Mwenyezi Mungu. Sasa hapo ndio panakuwa na mtihani kwamba mja anaitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu au anadanganyika na yale anayoona kwa macho yake. Kwa hali hiyo hiyo, Mayahudi walipewa mtihani, waliambiwa wasivue siku za Jumamosi waliokuwa wanakaa kando za bahari. Siku ambayo walikatazwa, samaki ilikuwa inaelea juu juu kwa wingi kabisa. Siku ambayo wameruhusiwa, samaki hawaonekani. Sasa pale walivyokwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, kulikuwa na vikundi viwili. Kulikuwa na vikundi viwili. Hao ambao walikwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, kikundi kimoja ambao ilikuwa imekaa kimya, ilikuwa haisemi lolote, wanasema kama wakifanya maasi basi Mungu atawaadhibu. Kikundi cha kingine ambacho kilikuwa hapa wakasema kwamba hapana, hatuwezi kukaa kimya. Kesho siku ya Kiyama, wakati tutakapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu na tukaulizwa kwamba mlifanya nini baada ya kuona hayo yanatendeka, amri ya Mwenyezi Mungu inavunjwa, nyie mlifanya nini? Sasa aya bado inaendelea mbele, anasema Wa idh qalat ummatun lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Hao waliokaa wamekaa kimya walikuwa wanawaambia wale ambao walikuwa wanasema, ilikuwa ambao walikuwa wanasema kwamba jamani, hapo mnachofanya ni sio sahihi, hii mnaifanya mnapinga amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa hao walikuwa wamekaa kimya wanawaambia hao kwamba nyie, kwa nini mnajipa shida? Kwa nini mnawaambia watu ambao mnajua kwamba Mwenyezi Mungu atawaangamiza au atawaingiza katika adhabu kali? Kwa sasa wanakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunajua kwamba wakienda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu au wataangamizwa au watapewa adhabu kali. Sasa hao katika kuwajibu wale ambao waliokuwa wamekaa kimya wanasema qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, siku ya kiyama sisi tutakuwa na udhuru. Sisi siku ya kiyama tutakuwa na udhuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, kulingana na nguvu zetu tulijitahidi, tulifanya amra bil ma'ruf, na huenda kwa amra bil ma'ruf yetu hao watu wengine wakaongoka wakarejea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa natija, anatupa result. Kulikuwa na vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza ni hao ambao walikuwa wanawinda, walikuwa wanakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Kikundi cha pili kilikaa kimya. Kikundi cha tatu kilikuwa kinaongea. Mwenyezi Mungu anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, falamma nasu ma dhukiru bihi anjaina alladhina yanhauna anis su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Wale Mwenyezi Mungu aliposhusha adhabu yake, alishusha juu ya kikundi kile ambacho kilikuwa kinafanya maasi, kilikuwa kinakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, na kikundi kile kilishushiwa adhabu ambayo walikuwa wamekaa kimya, ilikuwa hawaneni, ilikuwa hawakatazi, wanaona maovu yanatendeka, lakini ilikuwa hawasemi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa anjaina alladhina yanhauna anis su, Mwenyezi Mungu aliwaongoa wale ambao walikuwa wanafanya amra bil ma'ruf, walikuwa wanakataza mabaya na walikuwa wanatangaza mema, wale waliongoka. Walioangamizwa katika adhabu ni nani? Waliokuwa wanafanya maasi na wale waliokawa wamekaa kimya. Na ndio maana leo utaona kwamba madhalimu yanayotendeka duniani, asilimia kubwa maana ya kuongea si kwamba tunasema kwamba hayo yanahusiana na kikundi fulani. Utakapoona madhalimu yanayofanyika duniani, hata kama akafanya Muislamu, hata kama akafanya Muislamu, ni fardhi juu ya kila mtu kukemea yale madhalim na dhulma zinazofanyika. Qur'ani inatuambia afanaj'alul muslimina kalmujrimin, je, Muislamu anaweza kuwa Muislamu wakati huo huo akawa ni gaidi? Mtu anaweza akajisemea kwamba mimi ni Muislamu na wakati huo huo akawa ni gaidi? Ni haiwezekani. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Sasa hali hiyo yo leo nimechagua hii mada ya kusema kwamba mauwiano baina ya vita vya Karbala na Palestina. Imam al-Hussein alayhi salam katufundisha njia ya heshima, katufundisha njia ya kutojidhalilisha nafsi. Tunajua kwamba hiyo Karbala ni mafundisho makubwa kwa sote, kwa aliye Muislamu na asiye Muislamu. Karbala ni mafundisho makubwa. Karbala ilikuwa ni vita baina ya haki na batil. Mfano wao watakaosema kwamba Karbala ilikuwa vita baina ya Uislamu na ambaye waliyekuja kumpiga Imam al-Hussein alayhi salam walikuwa Waislamu. Leo sisi tunapinga mauaji ya Karbala bila kujali Kwa sababu waliompiga Imam al-Hussein alayhi salam walikuwa ni Waislamu, lakini mtu kusema tamko la la ilaha illa Allah na bila kuwa na sifa za Kiislamu ni sawa na kujidanganya, ni sawa na mtu kuvaa ngozi ya kondoo wakati mwenyewe ni mbwa mwitu. Kwa Imamu al-Hussein alayhi salam alikuwa anapigana na wale ambao walikuwa wanatamka kalema la ilaha illa Allah. Hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo, hakuwa mpagani, hakuwa baniani, walikuwa ni Waislamu. Sasa je, sisi tutawachukulia wale kuwa na Waislamu? Basi tuseme kwamba sasa hivi sisi hatusemi lolote kuhusu vita vya Karbala kwa sababu waliompiga vita Imam al-Hussein alayhi salam walikuwa Waislamu. Penye haki tunazungumza, penye batil tunazungumza. Yaani mtu ambaye atakayedhulumu hata kama ni Muislamu tutampinga. Mtu ambaye atakafanya dhulma hata kawa ni Mkristo, hata kawa ni pagani, hata kawa ni Mzayuni, ni lazima tutazungumza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufundisha. Imam Ali alayhi salam anasema, anawahusia wanawe, anasema kuna lidhalimi khasma walilmadhlumi auna, muwe ni wenye kuwachukia madhalim na muwe wenye kutoa msaada kwa wanaodhulumiwa. Vita vya Karbala tukienda kuangalia, mtu mara nyingine anaweza kachukulia ni vita baina ya Ushia na Usuni kizahiri ukienda kuangalia, walakin Waislamu wote wana itikadi kusema kwamba Ahlul Baiti Rasulillah, hadithi ya vizito viwili viko kwenye Sihahu sita, hamna mtu ambaye anapinga hadithi au anaipiga Ahlul Bait alayhimus salam. Shida ni moja tu kwamba haki haikudhihirika. Huenda mtu anaitakidi kusema kwamba Ahlul Bait alayhimus salam ni familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini ile haki haikumjia wazi kabisa ili aweze kubainisha kwamba nani aliyemua Imam al-Hussein alayhi salam, alikuwa ni mtu wa itikadi gani, walikuwa ni watu wa aina gani. Kama ikija kudhihirika, nasema uhakika 100% hamna mtu atakayemwacha Imam al-Hussein alayhi salam, atakuwa ni upande wa haki, upande wa Imam al-Hussein alayhi salam. Katika vita vya Karbala, katika wanajeshi walioenda kupigana, kwanza kabisa hamna mauwiano wa aina yoyote. Wale wanaosema kwamba Imam Hussein alayhi salam alienda kupigania ufalme, alienda kupigania madaraka. Leo hebu tujiulize, hii vita vinavyoendelea baina ya Palestina na baina ya Israeli, hiyo vita kweli tuna haki ya kusema kwamba Israeli inapigana na Palestina? Yaani kikundi cha Hamas ni kikundi kidogo kabisa, kinapigana na nchi ile ambayo inasapotiwa na NATO. Nchi karibia 30 zinaipa silaha, super power ya dunia inaisapoti Israel. Leo karibia miaka miwili mpaka leo hawakuweza kuichukua Gaza. Hamna mauwiano wa aina yoyote hapa ya kusema kwamba nchi inapigana na nchi. Nchi ambaye inaipata sapoti ya dunia, ya super power za dunia, NATO mzima inaungana pamoja, inakuja kuipiga Hamas. Leo mwaka wa pili hawaweza kuwashinda Hamas. Ni sawa na kama pikipiki unashindana na baiskeli. Hapa kuna pikipiki, hapa kuna baiskeli, lakini bado huyu wa pikipiki hawezi akamvuka baiskeli. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ashatuambia, in yakun minkum ishruna sabiruna yaghlibu mi'atain antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kama ndani yenu nyie wakiwa wale ambao wanavumilia, waliye na subra, waliye na istikama, miongoni mwenu wakiwa 20 watawaghalibu 200, watawashinda 200. Sasa hii inabidi ni istiqama, inabidi ni imani. Leo tuangalie siasa kubwa ya zama zile na zama ya leo. Siasa kubwa inaitumika ni nini? Wakati mtu usipofanya yale ambayo nguvu za dunia zinataka ufanye, kitu cha kwanza kinachofanyika ni vinawekwa vikwazo vya uchumi. Hivi vikwazo vya uchumi vinaenda kumuumiza nani? Walio katika ngazi ya serikali au raia binafsi?
Wanaoenda kuumia ni sisi raia wa kawaida, lakini madhumuni ya kuweka vikwazo vya uchumi ili raia wachoke, alafu waende wawe kinyume na serikali yao, kusema kwamba bwana, sasa hivi tunakubali ukubali masharti ambayo wanatoa kwa sababu tumechoka maisha hayo. Sasa atakayesema ni nani? Imam al-Hussein alayhi salam katufundisha maisha ya udhalilifu na kifo cha heshima. Imam alayhi salam anasema kifo cha heshima ni bora kwangu mimi kuliko maisha au uhai uliye na dhalala, uliye na udhalilifu. Na ndio leo tutaona kwamba ndani ya Gaza, hebu tufikirie bomu lililopigwa Hiroshima mara sita yake imepigwa ndani ya Gaza, kilomita 50. Hebu tuangalie dhulma inayofanyika ndani ya Gaza, ndani ya Palestina. Wao wanapigania ardhi yao, wao wanapigania ardhi yao. Ni sawa na leo mtu akivamia nyumbani kwangu alafu akaniambia ukiresist nitakupiga zaidi. Mwenyezi Mungu anasema pale ukiresist na ukifa utakufa shahidi. Ni bora kufa kifo cha shahidi kuliko kuishi maisha ya udhalilifu. Na ndio haya yanayotendeka ndani ya Gaza, kwamba hata ukitupiga, ukifanya lolote, sisi hatutorudi nyuma. Hii ni ardhi yetu, na wewe ni ghasib, wewe ni mvamizi uliyekuja kuvamia ardhi yetu sisi. Jamani, mara nyingine tuwe wazi, kwa sababu siku ya Kiyama sisi tutaulizwa kwamba madhalima haya yote yalikuwa yanatendeka. Leo mambo madogo madogo, watu wa haki za binadamu wanapiga makelele, nchi fulani haina demokrasia, nchi fulani sijui inanyanyasa. Hao wanaopiga makelele kuhusu haki za binadamu wako wapi? Kwa nini hawaendi ndani ya Gaza? Kwa nini hawaendi kuangalia Palestine jinsi madhalimu yanayotendeka? Wakija nchi za kawaida, sehemu ambapo maslahi ya mabeberu inakuwa hamna, wanasema haki za binadamu hamna. Jamani, wale wote ambao wanapiga makelele kuhusu haki za binadamu, tafadhali tafadhali, nendeni ndani ya Palestina, angalieni mzayuni jinsi anavyofanya dhulma juu ya Mapalestina. Watoto wadogo wanauawa, wanawake, watu wasio na hatia, kila siku mabomu, sio kila siku zaidi ya watu 50 wanakufa. Mpaka sasa hivi karibia 60,000 washauawa, lakini hamna mtu anayeongea lolote. Hai jamani, nyinyi ambaye mnapiga vita kuhusu haki za binadamu mko wapi? Nendeni huko Palestina. Kwa nini hamwendi huko? Kwa sababu Palestina yuko mbele ya Israel, mbele ya superpower. Jamani, siku ya Kiyama tutajibu nini? Siku ya Kiyama tutamjibu nini Mwenyezi Mungu? Imam al-Hussein alayhi salam anasema maisha ya udhalilifu ni bora kifo cha heshima. Na tusidanganyike kwamba atakayesema kwamba walio na Imam al-Hussein alayhi salam walikuwa ni mashia tu. Imam al-Hussein alayhi salam alikuwa mbele ya nani? Yazid bin Muawiya. Alipoambiwa kwamba kutii amri, yani kufanya bai'a, kutoa mkono wa utifu, Imam alayhi salam anasema Yazidun sharibul khamri qatilu nafsun muhtarima, ambaye mtu ambaye ni mzinifu, mtu ambaye anaua nafsi ambaye imekatazwa kuuliwa, mtu ambaye anafanya ufiski wake wazi wazi, alafu leo anakuja anasema kwamba nitoe bai'a kwake yeye ni sawa na nimekubali kila atakalolisema yeye ni haki. Imam al-Hussein alayhi salam anasema mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi hawezi kutoa bai'a hata siku moja kwa mfano wa Yazid. Katika jeshi la Imam al-Hussein alayhi salam ilikuwa vita vya haki na batil. Imam al-Hussein alayhi salam katika jeshi lake tukienda kuangalia kuna Wahab al-Kalabi. Wahab al-Kalabi, wangapi tumesikia jina? Alikuwa ni Mkristo. Wahab al-Kalabi alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa ni binadamu, alikuwa na msimamo, alikuwa anajua kwamba hapa pana batil na hapa pana haki. Ilikuwa vita baina ya haki na batil. Wahab al-Kalabi alioa Siku 7 katika ndoa zake. Wakati alipouawa, ilipokatwa shingo lake, lile shingo, kichwa likachukuliwa likatupwa mbele ya mama yake. Yaani walivyofanya hivyo ili kumtesa zaidi mama. Lakini Mwenyezi Mungu, imani walikuwa nao kina mama. Angalia mama yake Wahab al-Kalabi, ambao kabla kujiunga walikuwa Wakristo, lakini amejitolea mhanga pamoja na jeshi la Imam al-Hussein alayhi salam. Lile kichwa lilipotupwa upande wa mamake, mamake kaichukua kichwa cha mwanaye kakibusu, alafu kakichukua kakitupa tena upande wa wanajeshi wa Yazid. Na alivyoturudisha tena lile kichwa, anasema tunalotua katika njia ya Mwenyezi Mungu hatulichukui tena. Sisi tukitua katika njia ya Mwenyezi Mungu hatulipokei tena. Akairejesha huko. Huyu Wahab al-Kalabi alikuwa Mkristo. Haya, tuchukue mfano mwingine. Kuna sahaba mwingine Zuhair bin Kain al-Bajali. Huyu hakuwa Shia, alikuwa ni Msuni. Alikuwa anaamini khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Alikuwa sio Mshia, lakini alikuwa mpenda haki. Ameingia kwenye group ya Imam al-Hussein alayhi salam baada ya kuona hapa pana batil na hapa pana haki. Kwa hiyo katika vita hivyo kuna Wakristo waliomunga Imam al-Hussein alayhi salam mkono, kuna yule ambaye si Shia alimunga mkono Imam al-Hussein alayhi salam na akapokelewa, kwa sababu ilikuwa vita vya haki na batil. Hur bin Yazid ar-Riyahi aliyekuwa miongoni mwa mashuhada wa Karbala, yeye ndio aliyezuia njia ya Imam al-Hussein alayhi salam. Kama angelimchukulia Imam alayhi salam kuwa kwamba ni imamu wake, angeweza kumzuilia njia. Ina maana naye alikuwa katika kundi, alikuwa kwenye kundi ya Ibn Ziyad. Lakini usiku wa Ashura, ambaye siku ya pili vita vya Karbala vinataka kutendeka, usiku ule amekaa, yani anashangaa, anahangaika. Kuna mtu anakuja anamuuliza, ewe Hur, leo tukiulizwa shujaa kuliko wote ni nani hapa? Yani tunasema ni wewe ambaye unaweza kupambana jeshi hata la 1000 wewe peke yako. Leo tunakuona mtu ambaye mtu unahangaika vipi? Anasema mimi sina hofu yoyote, mimi najiona niko katikati ya moto wa Jahannam na pepo. Hur anamwambia yule aliyemuuliza, hebu njoo na mimi. Wamekwenda, walivyofika jirani na mahema ya Imam al-Hussein alayhi salam, Hur anamwambia mwenzake, hebu sikia, kuna sauti unaisikia? Mwenzake anamwambia, nasikia sauti ya watoto wadogo wadogo wanasema kiu inatuua, al-atash al-atash kad katalana, kiu inatuua. Siku tatu wamezuiliwa maji, siku tatu hawana maji, hawana chakula, mpaka Imam al-Hussein alayhi salam anamchukua mwanawe wa miezi 6, anawachukua mbele ya wanajeshi wa Yazid, anawaambia kwamba in lam tarhamuni farhamu hadha tifl, kama nyie hamuna huruma na mimi, kama nyie mnadhani huenda mimi nina makosa, basi huyu mtoto hana makosa. Siku ya tatu amekosa maji mpaka maziwa ya mama yamekauka. Jamani, mumhurumieni huyu mtoto wa miezi 6. Mnajua jibu lilikuja nini? Limetungwa mshale likalengwa kwenye shingo ya huyu mtoto wa miezi 6. Riwaya zinasema fadhabahahu min alwaridi ila alwarid. Mtoto wa miezi 6 ananyimwa maji siku tatu. Imam anakwenda anawaambia, kama nyie mnadhani kwamba mimi nitakunywa maji badala yake, haya nimemweka chini hapa, kati yenu mmoja aje amnyoshe maji. Hamna jibu alilolipata. Imam anamchukua ile kijana wake, mtoto wa miezi 6, huku Umar bin Saad. Tunamfahamu Umar bin Saad ni nani? Ni mtoto wa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Saad bin Abi Waqqas. Mwanawe ndio Umar bin Saad aliyekuwa amiri jeshi wa katika vita vya Karbala.
Akatoa amri kwamba mtoto achinjwe, apigwe mshale. Mtoto anapigwa mshale, anakufa, anatapatapa katika mkono wa baba yake. Sasa hali hiyo hiyo jamani iko Gaza leo, iko Gaza. Palestina ina hali hiyo hiyo. Wale wote ambao tunalilia katika masaibu ya Imam al-Hussein alayhi salam ya Karbala, Karbala nyingine iko ndani ya Gaza. Jamani, tafadhali, siku ya Kiyama tuwe tayari, tutamjibu nini Mwenyezi Mungu? Kwa wale wote ambao wanaangalia maslahi zao na kukaa kimya, siku ya Kiyama tuna majukumu makubwa sana. Hao waliokuwa wamekaa kimya, Surati Al-Araf, Mwenyezi Mungu anasema waliokuwa wamefanya maasi na waliokaa kimya wote waliangamizwa. Isiwe ikawa kesho sisi tukaangamia. Imam al-Hussein alayhi salam wakati alipokuwa anajitoa mhanga, swala ziliwepo, saumu ziliwepo, hija ziliwepo, lakini Uislamu ulikuwa hamna. Kwa sababu kama Uislamu ungewepo na roho ya Uislamu ingewepo, hamna Muislamu hata mmoja angekubali, hamna Muislamu hata mmoja angekubali kwamba mtu kama Yazid fasik, mtu ambaye ni mkatili, mtu ambaye ni mzinifu, aje anakaa juu ya kiti anasema mimi ni khalifatul muslimin, mimi ni khalifa wa Uislamu. Ina maana Waislamu, roho ya Uislamu ulikufa kabisa. Na wallahi wakati ule ule ndio uko leo. Dhulma zote tunaziona, lakini bado tunakaa kimya. Jamani, tuombe istighfar, tumwombe Mwenyezi Mungu tusije tukawa miongoni mwa wale ambao walikaa mbele ya Imam al-Hussein alayhi salam na wakampiga vita na wakawaua watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man aana dhalimu wa huwa dhalim. Leo dhulma zinatendeka Gaza, nchi zote za jirani, biashara ziko kama kawaida na Mzayuni, kazi inaendelea kama kawaida. Huyu Tarki ambaye anajiita Muislamu na anapiga anaota ndoto za khilafa, huyu ndio anapeleka silaha zake ndani ya Israeli ili ende wapiga watu wa Palestina. Yani nchi zote zinaisupport Israel. Kwa ajili gani? Wanaipa nguvu ili waweze kupiga watu ambao wasio na hatia, wenye ardhi zao, waliovamiwa ardhi zao. Leo wao wakipiga makelele au wakiresist, wanasema kwamba hao ni magaidi. Hai, leo mtu akiingia nyumbani kwetu na sisi tukiresist, tutaambiwa sisi ni magaidi. Gaidi ni yule aliyevamia, ambaye ameingia majumbani mwetu. Basi hali hiyo hiyo kwa hivyo isije ikawa siku ya Kiyama jamani tukashindwa kulijibu haya maisha tunaishi, maisha ya udhalilifu. Kwa hakika njia wanayofuata watu wa Gaza ni njia ya Imam al-Hussein alayhi salam, ambaye amesema kwamba niko radhi kufa kifo cha heshima kuliko kuishi maisha ya dhalala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka na atupe taufiki tuwe miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu anataka sisi kutuona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.